Promover TV, a home of testimonies.
Sasa naomba kwa heshima kubwa nichukue nafasi hii tusimame tumwalike mnenaji wetu, mhubiri wetu, na sasa ni mwalimu katika semina hii, ndugu yetu Katekela. Piga makofi mengi wakati akija hapa, tayari kuendelea.
Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Msalimie mwenzako kwa niaba yangu, mshike mkono, mwambie karibu sana kanisani, na Bwana akubariki. Na ukiwa na amani, punga mkono kwa Bwana Yesu namna hii. Ubarikiwe sana. Unaweza ukakaa. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa nafasi nyingine hii ya pekee ambayo Bwana kwa uwezo wake ametupa na neema. Tumehudhuria na tumekusanyika kwa uaminifu mbele za Mungu kwenye kanisa lake takatifu. Bwana asifiwe sana. Ninayo furaha kubwa pia kumuona Baba Askofu, na najiona kama upako unaongezeka kabisa. Kumbe Mbagala Mungu yupo. Bwana asifiwe. Wale mliompokea Yesu mahali hapa, Mungu huyu mliyempata, msimuache. Yupo katikati yenu. Hivi waliookoka wamekuja? Wale waliookoka kwenye mkutano, hebu naomba unisaidie na mimi upunge mkono hivi. Waliokuja, naomba usimame. Baba na wewe awaone. Baba, naomba kwa heshima yako niwalete mbele hapa. Naombeni baba aje, mje baba awatamkie. Huyu baba askofu mkuu awape upako wa askofu mkuu hapa hapa. Naomba nyote nyote. Jamani, naomba makofi mengi sasa kwa Bwana Yesu kwa ajili ya hawa watu. Ni ukweli haikuwa ghafla huu mkutano, aliuandaa Mungu mwenyewe. Na Mungu alitaka hawa watu waje waingie kanisani. Ninayo sababu ya kusema kwa Mungu asante, umenileta Mbagala ili hizi roho zote zirudi kwa Mungu wao. Alafu na muujiza wa surprise, baba yangu amepona. Tuache huyu Yesu twende kwa nani? Amen. Baba, naomba uwatamkie neno hawa watu wa Mungu.
Kwa kweli mimi niwape hongera sana kwa uamuzi mlioufanya, uamuzi wa busara, uamuzi ambao hamtakaa mjutie, uamuzi ambao tunasema ni wa hekima. Ninyi ambao mko hapa mbele, hebu wekeni mikono yenu kwenye kifua hivi, niwatamkie maneno. Baba mtakatifu, Mungu wetu, tunakuhimidi na kukutukuza. Watu hawa walikuwa wamekwisha kuhukumiwa kwenda jehanamu, lakini Baba, kwa kuwa wewe Mungu umetoa watu waweze kukata rufaa, Tumekata rufaa na kuwaombea na kisha tumewahubiri. Jehanamu haiwapokei tena. Sasa hawa ni watu wa kwenda mbinguni, na watamkia uzima na watamkia ushindi kwa maisha yao yaliyobakia kuishi hapa duniani. Baba, ukawazingire kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, umetupa watu ambao tunakwenda nao, tutasafiri nao. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako, na sisi kama kanisa tunawapokea kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mshirika simame, piga makofi ya kuwapokea hawa watu, piga makofi ya kuwapokea.
Amen.
Asante sana, asante sana. Bwana wabariki, Bwana wabariki. Jisikieni ni wenyeji. Yaani mtu akikusukuma mwambie bwana, mchungaji kiongozi amenikaribisha rasmi leo, mimi sasa sitishwi na mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, asante sana, karibu.
Amen. Kuna wengine wameogopa kuja mbele, wamebaki kule nyuma kule.
Ndiyo.
Usiwe na hofu yoyote, wala usiogope kuonekana kwenye kamera. Kwanza ndiyo heshima ya Mungu. Na kuna wengine ni washirika wa mtandaoni, wamenyosha kule kwenye YouTube kule. Na kuna wengine sasa hivi kuna mzee alishakuwa mchungaji wao hapa, tulishamkabidhi huyu hapa. Washirika baba atakuelekeza. Kuna kanisa la mtandaoni tayari, kuna washirika karibu 10 na kitu. Huyo ndio mchungaji wao kwa hapa Mbagala. Bwana asifiwe. Wakati huu sasa nipende niendelee na lile neno ambalo Bwana alipendezwa tuendelee nalo kwa kufuatilia mkutano wetu tuliokuwa nao pale nje, ambao Mungu alitaka tuhamie ndani. Nikawa nazungumza ushindi wa kanisa dhidi ya milango ya kuzimu. Na kwa wale ambao hawakuwepo, nikumbushie kitu moja muhimu sana, kwamba milango ya kuzimu, tunaposema neno milango ya kuzimu tunamaanisha kitu gani? Nilisema tuna maana mbili. Maana ya kwanza, milango ya kuzimu ni Ibilisi, yaani shetani, na malaika zake, yaani majini yake, pamoja na mawakala wake, yaani maagents ambao ni binadamu. Lakini kwa maana ya pili nikasema ni mahali popote panapotambulisha uwepo wa nguvu za giza kwa dhamana ya madhabahu zinazomtambulisha shetani na malaika zake katika kazi. Sehemu hizo huwa zinaitwa pia milango ya kuzimu. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu milango ya kuzimu ipo, hii milango ya kuzimu ni sumu hatari sana ambazo zimeliharibu kanisa. Zinaharibu kanisa kwa nini? Kanisa la sasa hivi tunajikita sana kwenda mbinguni. Tunataka kujua habari za Mungu peke yake. Ukisikia mtu anaongea habari za kazi za shetani, unawahi kumbroko na kumwambia wewe una imani potofu. Wewe unachokisema ni cha shetani, tujitenge na wewe. Sasa kwa kutokuwa makini na vitu kama hivyo, tunajikuta hatujui adui yetu ana mbinu gani juu ya kanisa. Tunapoishia kuweka tumaini la kwenda mbinguni, kumbe adui ana mkakati ambao halali usiku na mchana, Akituzuia tusiingie wapi? Mbinguni. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kwa sababu hiyo, ili uamsho wa Mungu utokee ndani ya kanisa, ni lazima kanisa limuelewe adui yao ni nani, ana nguvu kiasi gani, anatumia nini kushindana nao. Na ndipo Yesu alizungumza, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo ukitaka umuone Mungu kwenye maisha yako, kuna sharti mojawapo kubwa, si tu ujazwe Roho Mtakatifu, pia uishinde milango ya kuzimu. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Na bahati mbaya nzuri, nilizungumza tangu jana kwa ushahidi kwamba mimi kabla ya wokovu nilikuwa mmoja wa washirika wa shetani. Shetani nimekaa naye, nimesoma elimu yake, elimu ya falaki, chuo cha maarifa, nimefuzu mpaka nikapata masters ya kishetani. Kwa hiyo mbinu za shetani juu ya kanisa nazielewa karibu zote, maana wahusika wa kuzieneza kuharibu makanisa tulikuwa ni sisi wenyewe. Na nashukuru Mungu leo nimeokoka mimi, ila wenzangu tuliokuwa nao hawakuokoka kama mimi, bado wako huko. Sasa ni bora nikueleze hiki kitu Mkristo, ili uelewe kwamba wokovu tulio nao ni dhamana tulioipewa, ni amana bora kutoka kwa Mungu, ila kama amana, kama zawadi, kama thamani, lazima tuipiganie kuitunza kwa gharama yoyote, tukijua pia shetani yupo na anawinda kutunyang'anya. Jamani, amen. Na jana nikahitimisha kwa kusema njia ya kwanza itakayotusaidia kanisa kuishinda hii milango ya kuzimu ni lazima tumtambue Yesu ni nani kwetu, anafanya nini kwetu, anatakiwa afanye nini kwetu, na sisi tufanye nini ili yeye asituache. Amen. Bwana asifiwe sana. Kama utasali usitake kumjua Yesu unayemfuata kanisani yukoje, kuna uwezekano wa kusali na mashetani yakakukuta umo umo kanisani na ukakaa na vifungo miaka nenda miaka rudi. Hata watu wakisema kwa Yesu kuna furaha, wewe utakataa, maana haujaiona. Kumbe ni lazima umjue Yesu uliye naye. Na mimi namshukuru Mungu, muujiza mkubwa niliyoupata baada ya tu ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Ule muujiza niliuomba kwa wachungaji. Nilikuwa na vifungo vingi, nilieleza siku ya Jumapili. Lakini waliponiuliza unataka Bwana akutendee nini, sikukumbuka vifungo nilivyokuwa navyo. Ila nilisema hivi, mimi Lusifa namjua na majini yote nayajua, maana mimi mwenyewe nilikuwa mfuga majini. Nguvu za kuzimu zote nazijua, lakini huyu Yesu alokuwa anatuchoma wakiomba simjui wala nguvu zake. Ningekuwa na fedha ningenunua, lakini sina. Na hata nguvu nilizokuwa nazo hazikunisaidia kumshinda, na sasa nimeamua kuhamia upande wake. Aha, naombeni mniombee kwa huyo Yesu anisaidie nimjue. Nilivyotamani kumjua, mi nilijua atakuja kwangu ajitambulishe mi ndo Yesu. Lakini kumbe Yesu anaonekana na uhalisia wa kazi zake na maisha yake upo katika neno lake.
Alichonisaidia ni kunifungua akili nilijue neno lake. Nilipolijua neno lake nikapata muujiza. Muujiza wa kwanza, huu mguu wangu ambao nilikuwa nimeshaambiwa na madaktari kwamba nina kansa ya imeshaingia hadi kwenye mfupa, nipelekwe Bugando wakate mguu. Nikawaambia kwa kuwa Yesu ameniokoa, nirudisheni kanisani mniombee. Walipoomba kansa ikafutika, leo na kanyaga. Nikasema kweli yule Yesu, Wasukuma wanasema aringo shagete. Lakini muujiza wa pili, asingekuwa Yesu leo hii ningekuwa sina mke wala ningekuwa sina mtoto. Nilisacrifice kizazi changu nikampa shetani, na nikaapa kiapo cha kwamba sitakuja nishiriki kuoa wala kuwa na mwanamke, maisha yangu yote itakuwa wakfu kwa shetani. Lakini huyu Yesu namshangaa. Kuna moja prophet ambaye tulikuwa naye tunaabudu mashetani, yeye bado hajaokoka. Tulikutana siku moja pale Mwanza, halafu akaona nimeposti kitu kwenye Facebook, nimeposti katoto kangu ka Emanueli. Akaniambia yeye ananijua kwa jina sio Amieli, kule nilikuwa naitwa Alpha ni Star ya Kabula lo. Akaniuliza, Alpha ni Star, nimeona kichwa cha mtoto kinafanana na wewe kwenye status yake. Yule nabii mpaka leo hana mke wala hajaoa wala hana mtoto, na anaishi hapa Dar es Salaam. Nikamwambia, Bwana, kule tulikuwa tunadanganya watu na kudanganyika, habari ya mjini iko kwa Yesu. Akaniambia, unasemaje? Unataka kunambia una mtoto? Nikasema sio wa kusingiziwa, damu yangu mwenyewe. Akasema unanidanganya. Nikasema tena sio mmoja, wawili kabisa. Yule jamaa hakuamini mpaka anaondoka. Lakini ukweli, hata kama mtu akisema nimedanganywa, na kichwa chenyewe kinafanana na cha kwangu. Ule ukawa muujiza. Muujiza wa tatu, mama yangu tulikuwa tulishampigaga kansa ya damu, akawa muda wote usaha unatoka puani na mdomoni na ananukia watu, akiwa ni mama mchungaji. Lakini nilimshangaa, watu tuliokuwa tunawafanya vile walishakufa, ila yeye nilipojazwa Roho Mtakatifu nikashirikiana na wachungaji wachache wenye siri ya Mungu, nikawaambia kile kitu. Hatukutumia nguvu kubwa, tulitouch our hands on the head of my mother. Tulivyogusa, nikashangaa kansa ya damu kwa mama imekatika, na mpaka leo ni mzima, chuma cha leli. Nikaanza kusema, kumbe hajatenda kwangu tu, anatenda hadi kwa ndugu zangu. Nikaanza kumshangaa huyu Yesu kitu gani? Nimeendelea hivyo, na majirani sasa wakawa wanaletwa, nikiomba wanapona, nikikemea zile nguvu ambazo sisi ndo tulikuwa tunalia, naungua naungua. Nikaanza kuona vyenyewe ndo vinaungua ndani ya watu, nikasema hey, vitakoma. Mpaka sasa naliamini neno la Mungu, najua hili ni Yesu mwenyewe. Ukijaa hili neno una Mungu mwenyewe. Hakuna haja ya vimafuta mafuta hivyo vinyangarakata, sijui vimajimaji, sijui vinyangarakata gani. Achana, tafuta neno la kweli, jifunze. Ukijaa utatembea pamoja na Mungu. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo ukimjua Yesu ni nani kwako, Petro alivyomjua Yesu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu hakuwa na maneno mengine, alimwambia heri wewe, sio mwili wala nyama vilivyokufunulia, ila ni Mungu aliye mbinguni.
Jamani, Bwana asifiwe. Sasa nataka nizungumze kitu kimoja kidogo ambacho kinasababisha milango ya kuzimu kumiliki maisha ya watu wengi leo. Shetani anaonea maisha ya watu kwa kutumia kitu kidogo sana kinachoitwa akili zao. Hachezagi na pesa ya watu, hachezagi na afya yako, hagusagi ndoa ya mtu, ila kabla aguse kile unachoona kimeguswa, alishambulia kwanza akili yako. Nikukumbushe kwenye Agano la Kale, taifa la Israeli limewahi kuwa watumwa kwa miaka mingi isiyopungua 400 ndani ya nchi ya Misri. Lakini chanzo cha utumwa wa wana wa Israeli, Farao asiyemjua Yusufu alikaa kikao na jopo lake pale ikulu yake, akaongea maneno haya: angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi sana, wana uzazi mwingi, wana nguvu kuliko sisi. Akaweka mtazamo wake kwamba tusipoangalia watakuja kututawala, watashirikiana na adui zetu, watatupiga, watatunyang'anya nchi yetu, alafu watatoka katika nchi hii. Ule ulikuwa ni mtazamo wa Farao. Haikuwa shida kwanza kwa Israeli, lakini watu wake walipomsikiliza, alitoa option moja itakayofanya Israeli wawe watumwa. Hakugusa mwanzo mifugo yao, hakugusa watoto wao, hakugusa maisha yao, ila aliongea na watu wake hivi: tuwatendeni. Kwa nini? Kwa akili, kwamba tukikamata akili zao watasahau kutoka katika hii nchi, watakuwa watumwa wetu, watafanya kazi zetu, wataishi kwa mateso kwenye nchi yetu, hawatatoka. Na kweli akili ya kwanza aliyofanya, akatengeneza wanyampara, wakawatesa kwa mizigo yao. Yaani kama alikuwa mtu analima, hawakumuachisha kulima, waliongeza juhudi ya kulima, ila mazao yake walinyang'anya. Aliyekuwa anafyatua tofali hawakumkataza, walimlazimisha aendelee kufyatua matofali mengi kuliko yale, tena bila malipo wala mshahara, na chakula anakosa. Wale waliobeba mimba, ilikatangazwa amri, kakizaliwa katoto ka kiume kasikue, kamateni, tupeni mto Naili, watapata uchungu, wataona hawana nguvu tena. Miaka ijayo kutakuwa wanaume ndani ya Israeli hawapo, na wanawake hawawezi pigana vita. Kwa hiyo akili wamekamatwa. Lakini kibaya zaidi ni kwamba watoto wakichinjwa, wakitupwa kwenye mto, taifa litajiona duni na halina uwezo tena, maana nguvu kazi yao inaendelea kupunguzwa. Na walipofanya hivyo, tayari haikuchukua muda, taifa la Israeli wakawa ni watumwa kwa miaka mingi ndani ya nchi isiyokuwa ya kwao. Isingekuwa Mungu kumuinua mtumishi wake Musa, sijui taifa la Israeli ingekuwaje. Vile vile shetani leo anafanya kazi kwa targets. Anajua umeokoka, anajua unasali, anajua unaimba, anajua unaomba, anajua unahubiri, anajua unawahi ibada, lakini anachokifanya kwenye kile kile unachokifanya, anawinda maisha yako, anakishambulia hicho hicho Nataka kabla ya kuzungumza neno la Mungu nikushuhudie jinsi walokole wanavyoshambuliwa wakiwa na Mungu wao. Mapepo kupitia mawakala wa shetani, yani wachawi, wanapomuona mtu amesimama na Mungu, wanachokuwa wanakifanya wao huwa wanatafuta mahali watakapomnasa ili wamshitaki katika yale ule udhaifu wake, wapate sababu ya kumiliki maisha yake asichomoke kwenye hicho kifungo. Sasa kuna wale walokole unakuta anasema hivi, kweli nimeokoka, lakini ukigusa mke wangu hapa mwanangu, niko tayari kuvua msalaba alafu kumfuka leti ichezeke. Huyo ni udhaifu mkubwa sana. Maana yake mke ni wa thamani kuliko nani? Yesu wako. Kuna mwingine anasema hivi, tumeokoka kweli, lakini hatuokoki kwenye hera. Ukigusa njia zangu za kupata hela, mama yangu bora, tena anaapia, mama yangu bora hata nikamzike babu ili wewe nile na wewe sahani moja. Kumbe hela isipokuwepo na Yesu hayupo. Huo ni udhaifu. Sasa wale huwa wanatuma jini anayeitwa Husna pamoja na Maimuna. Husna ni jini jike ambalo linafanya sana kazi nyingi, ila kazi mojawapo ni kushindana na ACD kwa kuitangaza mistake ya imani ya mtu. Lakini Maimuna linachochea hati ya mashitaka na kumvunjia mtu connection ya mahusiano kwa watu, lakini hata ya roho yake. Wanapoyatuma yale, huyu mtu kule akili yake ilipoelekea kwenye udhaifu, panaanza kuimba, anaanza kuchochewa akilini kutamani kuzamiria huko. Yaani kama ulikuwa na jazba, unashangaa wanatokea watu wanaokupampu, wanakuchokoza ili wake mpaka watu waone unanena kwa lugha, kumbe sio Roho Mtakatifu ila ni hasira. Kama ulikuwa unatamani kufanikiwa kiuchumi, unaanza kupata marafiki wanaokuzuia mpaka ibada, wanakuzuia njia zote zinazotokana na Mungu. Na hivi ndio sababu hao mitume na manabii, hao wachungaji wanaojiita wachungaji, kumbe walishapotea. Wengi wamejiunga Freemason. Sababu kubwa pale walipotamani ni mafanikio mengi ya maisha. Walipoyaanza yale mafanikio, tayari wakapata marafiki huko huko, wakawaresi, wakapitiliza, sasa wakawa Freemason, mpaka leo wanamtumikia shetani. Sasa ukishapanda sana udhaifu wako, ule udhaifu unafanya lile jini Husna lirudishe majibu kwenye kiringe au madhabahu ya kichawi. Wachawi watakapoliona lile jini linaleta jumbe tatu. Jumbe ya kwanza kabisa linakamata ACD, yaani nguvu ya imani. Nguvu ya imani ni ule uwezo wa Mkristo kukabiliana na changamoto yoyote inayohusu kushambulia roho yake. Yaani kama vile Ayubu ana majipu, mke anakimbia, watoto wamekufa, mali imekwisha, lakini yeye anasema ninajua mteteaji wangu yu hai. Ile ni nguvu ya imani. Inapimwa. Wachawi wana uwezo wa kujua una nguvu kiasi gani ya imani. Sasa wakishaiona Kama udhaifu wako ule wa imani umekuwa mkubwa na umeshindwa wewe kujicontrol kurudi kwa Mungu, wanakamata hiyo nguvu ya imani. Wakikamata hii nguvu ya imani, wanachokiachilia kwako ni kitu kinaitwa monster spirit. Ile monster spirit inakuja kwako direct pa. Muda mwingi unakuwa moyo unadunda titi titi. Ukilala unaota ndoto kama mara umeona nyoka, mara unakimbia, mara unaogelea, mara wanajeshi wanakukimbiza na bunduki, ambapo wangekufikia unashituka ndotoni, moyo unakurupuka, hali si shwari kwenye ulimwengu wa roho. Hizo zote dalili zinatambulisha wewe nguvu ya imani imepotea, na sasa matokeo yake ile monster spirit itakachokifanya kwako, ule uwezo wa wewe kuomba, umefumba macho gizani. Ukifumba macho tu ukaanza Baba katika jina la Yesu, ni kama kuna kitu kinakuja kukuattack. Kwa ile uwezo wa kuzama rohoni wote unafanyaje? Unapotea. Matokeo yake huyu mtu hata uwezo wa kwenda uani peke yake nje usiku hawezi, ni mpaka mama Njelekela aamke amshindikize. Huyu nguvu ya imani imeanza kufanyaje? Kukamatwa. Wanacheza na nini? Akili. Hebu mwambie mwenzako uwe unakemea kwa jina la Yesu. Ukigundua kuna udhaifu unataka kukutawala, shindana kwanza. Ndio maana mwandishi wa Biblia akasema usiwe na hasira mpaka jua likafanyaje? Likakuchwa. Sio tu hasira, acha kudumu kwenye mawazo mabaya yanayomkaribisha shetani zaidi ya masaa 4. Utafungua mlango tule tule tudogo tudogo unatotudharau, bandu bandu huisha nini? Najua unanielewa. Sasa wakisha nasa huo udhaifu wa imani, hiyo nguvu ya imani, hapo kuna pointi nyingi kwenye maisha yako zitaendelea kupuputika. Ulikuwa ni mwanakwaya mzuri, unaanza kusahau kuimba kwaya. Wengine wanafika saa 10 kamili, wewe unafika saa 10 dakika 40. Ulikuwa unatoa sadaka 20,000, unaanza kutoa 1,000, 2,000, mara nyingine hakuna kabisa. Ulikuwa unaomba nusu saa, unaanza kuomba dakika 10 miayo, unasinzia. Nguvu ya imani imefanyaje? Imekamatwa. Kitu cha pili wanachodiri nacho kwenye hiyo ACD kinaitwa mamlaka ya imani. Hii mamlaka ya imani ni uwezo wa Mkristo yeyote kuamuru kitu chochote kwenye ulimwengu wa roho kikawa kama vile anavyotaka, iwe kwenye maombi, iwe kwenye matamshi, hata kwenye maisha ya kawaida. Ukiona mtu anasema katika jina la Yesu toka, ujue yuko imara kwenye mamlaka ya imani. Sasa wale wanapokamata udhaifu, cha pili kukikimbilia ni mamlaka, ule uwezo wa kuwa command, wanakunyang'anya wote. Wakisha kunyang'anya ile mamlaka ya imani, wanakurahisishia kitu kimoja kinachoitwa ACD ya haki. ACD ya haki ni ile proudly, yani ule uwezo wa kujiona wewe umeokoka kuliko hata mtu mwingine. Wakileta pepo hii mwanangu, yani ukigusa tu fire fire, linalipuka, yeah, linatoka. Likitoka ndani kuna kuja jibu, sasa nina Mungu Bwana, utanifanya nini?
Akiletwa mgonjwa unamuombea anapona. Changamoto ya mamlaka ya imani ikikamatwa ni hivi: ukiumwa wewe, hata aje askofu mkuu akuombee uponi. Wanapona wengine, wewe unabaki vile vile. Hata ufunge siku 40 kama Yesu kavu, zitaisha, ila ngoma inaamka vile vile. Tatizo ile linaweza likakuchukua hata miaka 30 ukahubiri Injili, watu wanafunguliwa, ila wewe ukaanza hadi kuhubiri kwamba Mungu amekupa mwiba kama Paulo. Kumbe hata sio mwiba. Unavyojihesabia haki na huku unafanya tudhambi tudogo tudogo, unajisamehe, lile tatizo ndo linaendelea kupanda na ndo wanaendelea kupata nguvu ya kutoa kafara ili wewe uendelee kusota. Hatima ya hilo tatizo ni hivi, utakuja kusema hivi, sasa Mungu, tangu nikutumikie na hauniponyi, nimeombewa huniponyi, nasaidia wengine wanasaidika, mimi hakuna. Hakuna faida sasa hata ya kusali, bora ni viache. Ukiviacha tu wanakunyonga mbinguni, umesahau. Ndiyo maana leo hii kuna watu wengi walikuwaga watumishi wazuri, ila sasa hivi wameshachoka. Ukitangaza maombi hawaingii kanisani, wako tu nyumbani. Ukiwaeleza chochote nasema sisi tunajua we bado ni kijana mdogo. Wamefika mahali wanasema, Mungu, mbona wengine nawasaidia ila mimi umeniacha? Yako wapi yale matendo yako makuu uliosaidia ndugu zangu? Mbona mimi sioni mkono wako? Wanaamua kutenda dhambi, wakitenda wanakufa. Na wanaokufa sio kwamba Mungu eti huwa anakumbuka utumishi wao. Wanasemaga heri mwisho kuliko mwanzo. Ndio maana tunasema shetani anashughulika na nini? Akili ya mtu. Kitu cha tatu wanachokisakama, hiki kitu kinaitwa supporter company. Supporter company ni usaidizi wa kiimani, yaani wale watu wanaougua na wewe pindi unapougua, wanaolia na wewe ukilia, wanaosaidia matatizo yako, walio tayari hata saa 8 kuitika ukiwaita, ambao changamoto yako yoyote kipaumbele wanaibeba na kutaka Mungu akusaidie. Wale watu wanasomwa wote uwezo wao, inatengenezwa radi. Ile radi ni kwa siku ya Alhamisi ya Sargatanasi. Ikipiga radi huwa zinapigwa kichawi ni tatu. Radi ya kwanza kabisa inashitua watu, radi ya pili inasambaratisha watu, na radi ya tatu inaua. Sasa radi wanayoipiga ya kwanza wanapiga wewe ndo unatenda kitu ambacho mpaka unaweza ukawa ni muumini ukajikuta unafanya kitu ambacho mpaka mchungaji anashangaa, hivi huyu ni fulani nayemjua au ni nani? Kwenye familia unakuta unafanya kitu ambacho mpaka baba anasema, ha, huyu ni mwanangu kabisa fulani ndo amefanya hivi. Wanaposhituka kila mmoja inakuja radi ile ya pili, kila mmoja anasema, aha, dawa na sisi tumfanyie hivi, dawa na sisi tumfanyie hivi, dawa na sisi tumfanyie hivi. Maana yake unajikuta uko peke yako, hauna rafiki hata huyu, hauna ndugu hata huyu, hauna wa kukuombea hata huyu, hauna kampani yoyote.
Wanafanya hivi wachawi kwa lengo moja, wakikuachia supporter company, wakikupiga ile company itakukomboa, ila lazima isambaratike company ili ukifa ndiyo ile company irudi iseme ila alikuwa mtumishi wa Mungu, ila jamani, kumbe yule alikuwa mtu mzuri. Yani yale mema yako ukishakufa ndo inakuja kumbukumbu, ila kabla hakuna hata wakukupa pole, hakuna hata wakukuombea. Kila mtu anasema acha Mungu amkomeshe, acha Mungu amfundishe, acha Mungu amuonyeshe. Sio kwamba Mungu amuonyeshe, huyu kaharibikiwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna kawimbo kamoja napendaga wanaimbaga wale watu wa zamani, wanasema hivi: kama ndugu akigafirika, mrejezeni kwa upole, mchukuliane mizigo kwa upendo, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kuna watu wengine wanagafirika, sio wametaka, wameswagwa. Mkristo hasa mwenye cheo, mzee wa kanisa, shemasi, mwinjilisti wa mahali pamoja kama kanisa la kawaida, vita ya kichawi inayomwangusha huyu, kikao cha kwanza ni cha siku 120, lakini kikao cha pili ni siku 320, kikao cha tatu ni cha siku 360. Kwa hiyo miaka mitatu kabla hajaanguka walimuona na walianza kumsokota. Haya mambo mangapi? Matatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu mwambie mwenzako, wewe uko salama? Familia yako je? Nataka leo tuombe tuvivunje hivyo vitu vyote kwa jina la Yesu aliye hai. Maana Yesu alishasema atalijenga kanisa lake, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sema amen. Bwana Yesu atusaidie. Wakishakamata hivi vitu vitatu pamoja na kile cha nne ambacho ndo cha kwanza kabisa, udhaifu wako wa imani. Huyu mtu kile kitu cha pili, mamlaka ya imani, cha tatu kikikamatwa, huyo mtu anaanza kusahau mafanikio ya kiroho. Kama alikuwa mhubiri, anakuwa busy sana kwenye shughuli zake, ila injili inaishia hapo. Kama alikuwa muombaji, aombi tena. Kama alikuwa mwanakwaya, anaacha kabisa tena. Hata kanisani alikuwaga anawahi, anakaa viti vya mbele, anabadilisha, anaanza kukaa nyuma. Usipende sana kukaa nyuma ukiwa kanisani. Kesho nitakwambia madhara ya kukaa nyuma ukiwa wapi? Kanisani. Kuna madhara matatu makubwa. Unajua kanisa, hasa niwaambie watu wa Mbagala, kanisa lenye nguvu ya Mungu kama hili likiwa na mawakala wa shetani wachache, ni watatu. Yaani kabila tatu za mawakala wa shetani lazima ziingie humu, mtake msitake. Na mkiendelea kupanda itafika hatua aina zote tano zitakuwemo. Kwa nini ziingie? Mbona unaogopa? Usiogope. Kwa nini ziingie? Wewe una nguvu ya Mungu kuliko. Kwa hiyo kadri unavyopanda na vita yako nayo lazima ipande hivyo hivyo. Kwa hiyo wale mawakala wa kwanza lazima awe Jesuit Craft. Huyu Jesuit Craft ni wakala anayeonekana kiroho sana kuliko washirika wengine. Anaweza akatamani kuanzisha magrupu ya maombi, lakini anapoomba ni mwepesi kutabiri kwamba wengine hawana Mungu, yeye ndo ana Mungu. Wengine ni wachawi, yeye ndio mtakatifu. Anaanza kubagua watu ili kanisa liwe na magrupu grupu. Ukiona hiyo roho imo, kaa chonjo mapema, anza kuifinya kwa jina la Yesu. Sio Mungu aliye hai. Hatutoshi kuliko wengine, sote ni sawa. Na Mungu anataka tulingane ili tukafikie utimilifu wa kimo cha ukamilifu wa Kristo. Huyu anaitwa wakala Joyce White Craft. Kuna wakala wa pili anaitwa Braka Craft au Braka Papo. Huyu ni wakala haonekani kwa macho ya nyama, ila anavaa sura ya mtu ambaye anasali humu, lakini ni mlokole msanii. Yaani maana yake kaokoka akiwa kanisani, akitoka malaya. Akija kanisani mtakatifu, akitoka mlevi. Huyu anaweza katumiwa muda wowote. Wanachokifanya, wanamzima nafsi, wanaitoa, anapigishwa usingizi pembeni, wanatumia mwili wake na kivuli, wanaanza kuharibu kazi ya Mungu. Wanachokifanya ndani ya kanisa, wanamwaga uongo, wanamwaga mafarakano, wanamwaga magonjwa na uvivu wa kusinzia sinzia kanisani. Lakini kuna wakala mwingine, mbona wachoka? Kuna wakala mwingine, huyu anaitwa wakala wa agano, Testament Craft. Huyu wakala wa agano akiingia kanisani, yeye anakuja kuzima ile huduma iliyong'aa kanisani. Anaweza akaja ana hera ndefu, kila mhubiri akisimama kuhubiri anamkimbilia kumtunza hera kitita. Akifika nyumbani kaja anafuta kakiatu, anamletea maji nyumbani, sukari. Aise, na vizawadi zawadi, tuwe makini. Bwana asifiwe sana. Mimi huwa na taratibu moja, ukitaka kunipa zawadi, kama nimetembea siko nyumbani kwangu, mpe mchungaji kiongozi, atanipa. Kwa nini unipe mimi tena namtumikia Mungu? Anayehubiri sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Ukipona amekuponya Yesu, sio mimi. Kwa nini? Ninajua hii nisije nikanaswa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa wanachokifanya, wanafanya kazi kwa muda, wanafanya kazi kwa mpango, wanafanya kazi kwa kalenda na kwa agenda maalum. Wakiifanikisha ile agenda, wanayeyukaga, wanapotea ghafla kanisani na hamtajua wamekwenda wapi. Wakishindwa kazi waliotumwa, wanabadilikaga kanisani kutoka rohoni kuwa mwilini, na wanaunda bifu binafsi na mtu. Wanaweza hata wakakuwinda na bunduki wakakupiga risasi. Wakikosa kabisa, wakafanya kituko cha uhalifu mbaya kabisa kanisani, halafu wakaamua kuondoka. Na wakiondoka huwa wanapata matatizo makubwa sana ambayo mpaka mtu unaweza ukarudi kuwahurumia. Hao nao ni mawakala. Bwana Yesu atusaidie. Hebu tuachie hapo ushuhuda kwa leo. Sasa huyu mtu aliyemilikiwa mamlaka ya imani, huwa kuna namna ya kumkomboa. Bwana amependa niseme hiki kitu leo. Namna ya kumkomboa pia ni kwa kutumia maarifa na akili vile vile. Anaweza akawa mzee wa kanisa, anaweza akawa mchungaji, anaweza akawa muumini, Anaweza akawa mshirika wa kawaida au hata mpagani ambaye hata hasali. Maana shetani hachagui cha kupiga, anaokopa kitu kimoja, utakatifu uliojaa hofu ya Mungu ndani ya mtu. Hicho tu. Sasa ukigundua umepigwa au ndugu yako amepigwa, namna ya kumuokoa ni maombi ya ukombozi dhidi ya milango ya kuzimu, ambayo kwanza kabisa huyu mtu anatakiwa apate watu wasiozidi wala kupungua wawili, ambao hao watu kanuni yao wawe wameokoka, wamejazwa Roho Mtakatifu na wana nguvu ya Mungu ndani yao. Hawa watu watasimama naye kama dhamana ya ukombozi. Watafanya maombi ya kufunga kwa ajili yake vipengele vitatu, kwa maana ya siku tatu, na kwa kila kipengele ni mafungo ya saa 12. Siku ya kwanza watamuombea toba. Kitabu kile cha Waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 5 mstari wa 13, Biblia imeeleza hivi: mtu wa kwenu amepatikana mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka aimbe. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, awaite wazee wa kanisa, na wale wazee watamuombea na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwao kwa imani kutamuokoa mgonjwa, hata kama amefanya dhambi, Bwana atamuinua. Bwana Yesu asifiwe. Haina maana ya mzee wa kanisa aliyetajwa lazima umtafute yule aliyeteuliwa na mchungaji. Ni mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, akapewa neema ya Mungu ya huduma ya ukombozi kwa ajili ya mtu mwingine. Na mafuta yaliyotajwa hapa sio ya upako ya nabii fulani, ila ni maombi ya toba na rehema ambazo zinamfanya Roho Mtakatifu ashuke kama mafuta ya Mungu kumrejeshea huyu mtu heshima yake. Sasa ile toba wanayoomba kwa ajili ya huyu mtu ina kazi hizi mbili. Kazi ya kwanza ya toba inaweka mpaka kati ya huyu mtu na zile madhabahu chafu zilizomfunga amani ya nafsi yake na nguvu zake za rohoni. Inamfarakanisha. Kama alikuwa hawezi omba, toba inarudisha neema ya maombi kwake na kumuunganisha na Mungu. Lakini kazi ya pili ya toba inamfanya Jehova Mungu aamke kwa ajili ya huyo mtu na kumsaidia hata kama huyu mtu hakustahili. Ndio maana Mungu akasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, wakaziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kusamehe maovu yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Hii toba, maombi ya toba ni muhimu sana kwa mtu yoyote. Maombi haya yana nguvu kuliko vile unavyokemea toka pepo.
Maana yanamfanya Mungu ndiye apigane ila sio wewe. Sasa baada ya maombi ya toba, nilikuwa nataka kusahau nikukumbushe hapa kwenye hii kazi ya pili ya toba. Yesu wakati anahubiri Injili akawa na msafara wake na makutano mengi akamfuata. Wakati anatembea kukawa kipofu mmoja amesimama kando ya njia, anasubiri watu wanaopita wamsaidie, wampe msaada. Akasikia ile kelele, shangwe ya mkutano inayoenda na Yesu. Akahangaika nani amkamate, anakamata, akaangukia Filipo mwanafunzi wa Yesu, akamuuliza kuna nini? Wakati huo Yesu alishafanyaje? Alishapita na wanaendelea kwenda. Filipo akamwambia Yesu Mnazareti anapita. Jamaa alikudili na Filipo, lilimuachia likanyoosha mikono, Yesu, Yesu, Yesu. Wakati linaita Yesu, yeye ndo anakwanza anajiondokea. Ila liliposema mwana wa Daudi ni rehemu, kule kule Yesu akasimama. Hakuna mtu aliyefanikiwa kumrudisha nyuma Yesu, ila Yesu kwa lile neno la yule kipofu akareturn back. Tena yule kipofu Biblia haisemi kwamba aliongea nini tena. Yesu alipokuja kipofu alinyamaza, ila neno toba lilifanya Yesu mwenyewe akajipendekeza kwa yule kipofu, akamwambia unataka nikufanyie nini? Kumbe jamani, toba haisubiri mpaka tujieleze. Toba inamfanya Mungu aamke kwa ajili yako, akusaidie hata kama haustahili. Akasema nataka kuona, hilo tu upate kuona. Naona shughuli zingine baadaye, ila muujiza kwenye toba. Bwana Yesu atusaidie sana. Mapepo yakimuona mtu anayetubu hayawezi sogea hata alipo. Tulikuwa tukiroga mtu ambaye yuko kwenye maombi ya toba, wakati unapotaja sema amen. Lakini hatua ya pili ya kumkomboa huyu mtu aliyetekwa ni maombi ya vita ya kumfarakanisha na madhabahu za kishetani. Haya maombi ya vita ya kumfarakanisha na madhabahu ya kishetani yanaharibu ule mpango wa kichawi, lakini si tu mpango unakuwa peke yake. Yaani mpaka mtu afungwe hivi, atakuwa amefungwa na vitu vitano. Kitu cha kwanza ambacho kwenye vita hiyo muombaji unatakiwa kukivunja kinaitwa hati. Hii hati ya mashitaka huwa ni barua zoeleza ule udhaifu ndio unaandikwa hapa, kwani alafu inaandikwa na sababu ya huyu mchawi kukutafuta. Kama muombaji ataanza, kwa nini yeye aombe atuharibie kazi zetu? Tena kwa nini yeye afanyike baraka kwa ndugu zake? Kwa nini apendwe na mme wake? Kwa nini azae watoto wazuri? Kwani sisi hatuwezi wazaa? Kwa nini anunue gari? Yaani mafanikio yako sasa.
Ndio yanaandikwa kuwa hati ya mashitaka sababu ya kukupiga. Hanaga sababu maalum shetani ya kumsumbua mtu ila mafanikio. Na nataka nikwambie, kama upo hapa ulishambuliwa, ile baraka yako iliyokuwa imeanza kutokea waliiona, na hiyo ndio wakaanza kushambulia, hiyo ndio iliyokufikisha hapo. Acha kuona hiyo tatizo ulilonalo leo. Hapana, sio hilo. Ile baraka yako ile ndio iliyosababisha udhaifu wako, na ndio walioikamata. Bwana Yesu atusaidie sana. Hati ya mashitaka ukiivunja hii, kama uko naye huyo mtu, usishangae kuona anaweza akawa alishajazwa Roho Mtakatifu, ila hiyo saa ukaona analipuka pepo. Kwa nini? Yaani mpaka kufikia hapo, so yeye yani haishi vile anavyotaka, ila anaishi vile kuzimu ilivyotaka. Kwa hiyo kile kinacholipuka ni hiki kifungo kinafanyaje? Kinakatika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu cha pili cha kudili nacho muombaji, kitu cha pili kinaitwa mafundo ya kishetani. Mafundo ni limiti ya maisha inayotangazwa na wachawi juu ya maisha ya mwanadamu, kwamba amesoma sana, ana PhD, lakini ahangaike na mavyeti asipate kazi. Ndio ile unashangaa kila ofisi unaenda hakuna, hadi unafunga na kuomba, Baba naomba, Baba naomba, nitakapofika kwenye ile ofisi Mungu akiona hivi vyeti waniite mimi peke yangu kwenye interview nipite. Unafika nikawa vile umechokoza nyuki kwenye mzinga, toka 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 toka. Unakuwa kumbe unapambana na kitu hujui. Mafundo yameanza kumiliki ACD, yani nguvu yako ya imani. Wengine wanamtamkia apate hela isizidi 10,000. Kweli unafanya kazi unapata mamilioni, ila yanapukutika hujui anachofanya. Pa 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 pa. Unakuja kupiga hesabu matumizi yako yaliyokuletea faida 10,000 shillings, zingine zote unaimba hasara roho, hasara roho, basi basi basi. Hakuna cha hasara roho, na hela nayo ni hasara. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo hicho ni kifungo cha pili. Wakati wa kukomboa lazima uvunje. Lakini kitu cha tatu kinaitwa rada ya kichawi. Rada ya kichawi. Hii rada huwa ni darubini wanayoitega mbele ya maisha yako. Wanaweza wakavizia, kama ni mwanafunzi unayesoma, wakawinda kalamu yako au karatasi ndogo uliyoandikia notes. Kama ni mzazi, wanaweza wakawinda mafuta ya mtoto au maji uliyoogeshea. Kama ni mama au binti, wakawinda nguo yako ya ndani. Kama ni baba, shati lako utaona linaliwa eneo la bega kama panya si panya. Wakishabeba wanaifunga na hiyo darubini. Kazi ya hicho kitu wanachochukua kitakuwa chochote unachofanya kabla haujakimaliza, walishajua, walishaona, Walishafunga mpaka mwisho wako na walishatabiri kesho yako. Kwa unakuwa limitation, maisha magumu, unaomba wapi? Vita, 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 vita. Ndio maana mpaka wakatunga wimbo wakaimba, nimekuwa kama bundi mimi. Yaani wakajiona bundi, sababu ni vifungo. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo njia ya kukomboa, vunja hiki rada. Usione mtoto wako amechanganyikiwa, usione mume wako amevurugika, usione mipango yako imebadilika. Kuna mipango inayoendeleaga kwenye ulimwengu wa roho. Waliona kesho yako, waliona Mungu alichokifanya kwako, lengo lao ni kukudhibiti usikifikie. Na wanajua una Mungu na umeokoka. Walicheza na akili yako kule kule uliko, wakaanza kupadhibiti kwanza. Kwa hiyo unaendelea na huduma huku uko chini ya mkono wa mateso. Leo Bwana akufungue katika jina la Yesu. Lakini kitu cha nne kinaitwa madhabahu ya kishetani. Madhabahu ni mahali panapohusika kupatanisha na kutangazia hatima ya maisha ya mtu. Wanakuwa wanakusanyika kwenye mawe, kwenye miti, kwenye visima, kwenye bwawa, kwenye mito, ziwani, aidha baharini. Kila wanapotamka wanaandika jina lako kwenye damu, wanavunja nazi aidha chungu, wanataja jina lako pale mara saba, wanakuwa wanalikanyaga, wanasema asifanikiwe, tutaona akifanya hiki awe hivi, akifanya hiki awe hivi. Sasa unapovunja ile madhabahu, kila wakikaa kikao, malaika wa Bwana anawafyeka, wanasambaratika, na ndio usalama. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 2 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema mbona mataifa wanafanya ghasia juu ya Bwana na juu ya masihi wake? Wamepanga shauri, wanasema na tupasue vifungo vyao, tuharibu mipango yao, tubatilishe shauri lao. Lakini kwa maombi, Biblia inasema yeye akatie mahali pa juu anawatazama kwa dhihaka, na Mungu wa Yakobo anawacheka. Na ndipo atakapowafanyia dhihaka na kusema nao kwa hasira yake. Kwa hiyo unapovunja madhabahu ya kishetani kwenye maisha yako, tayari unashangaa vikao vyao wanaokutaja, hata kama ni ndugu zako, wakikaa wanasambaratika. Ndio kesho wataanza kukuita mchawi, kumbe walimuona Bwana akiwafukuza. Na kitu cha mwisho cha tano kinaitwa laana zisizo sababu. Nataka nisome andiko moja hapa ambalo Mungu ananiambia hii nayo alitaka nizungumze hiki kitu mpaka mwisho, alafu nikuombee katika jina la Yesu aliye hai. Huduma yako naiona iking'aa tena katika ulimwengu wa roho. Mafanikio yako naona yakirejea upya katika jina la Yesu. Watoto wako waliochukuliwa naona wakirudishwa katika jina la Yesu. Hakuna kitakachofanikiwa kuharibika tena, maana Bwana yuko upande wako. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 26, Mithali, Kitabu cha Mithali sura ya 26 ule mstari wa pili. Naomba mtumishi wa Mungu nisaidie kusoma baba.
Mithali 26 ule mstari wa pili. Huwa anajisikia vizuri tukisoma wawili. Soma baba.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mithali 26 mstari wa pili. Kama shomoro katika kutangatanga kwake, na kama mbayuwayu katika kurukaruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu.
Hebu nisaidie kusema amen. Hebu tuseme wote kwa sauti. Sema kama shomoro katika kuhangaika kwake, na kama mbayuwayu katika kurukaruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haitanipata kwa jina la Yesu. Amen. Nisikilize niimalizie hii laana. Laana isiyo sababu ni maneno, ni matamshi ya kushindwa yanayotangazwa na watu wenye nia mbaya na wewe. Anajifanya anabidii kusoma, tutamuona. Anajifanya yeye ndiye mlembo wa kanisa, tutaona kama ataolewa. Anajifanya yeye ndo kasomesha, tutaona kama watamsaidia. Yaani ile anajifanya, anajifanya, anajifanya. Usione wanatamka anajifanya. Kuna nguvu waliojiimarisha huku, kwa hiyo inawaambia watamke hivyo ili waumbe kitu kitakachokuwa lifestyle ya kwako kutokana na madhabahu zao. Na mimi leo nataka kutangua hiyo neno katika jina la Yesu aliye hai. Maana Bwana amesema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza simama mbele yako. Kwa hiyo ukimwombea mtu huyu aliyemilikiwa, hivi vitu vitano lazima ujue pia vimehusika sana, ndiyo nguzo zilizomiliki huyo mtu. Ile hatua ya tatu na ya mwisho ni maombi sasa ya ukombozi, ya kurudisha vilivyoibiwa. Biblia imesema katika kitabu cha Zaburi cha Isaya sura ya 14 mstari wa 3 kwamba itakuwa katika siku hiyo Bwana Mungu wako atakupa raha baada ya taabu yako na ule utumishi mgumu uliotumikishwa. Lakini kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 inasema, na Bwana atakurudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, palale, tunutu na madumadu. Jamani, haleluya! Hapo ndipo pa kurudisha vitu vyote, vitu vyote. Ukishamaliza maombi haya, utaona vitu vyote vilivyoharibu maisha yako vinafutika kama ukurasa pwa, na utakuwa na maisha ya ushindi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako tuombe maombi hayo. Ukigundua tu umemilikiwa na vile vitu, haya maombi yatakukomboa katika jina la Yesu. Tusiombeane tu fire fire, tupeane na mbinu. Amen. Tupeane na mbinu za kuishinda milango ya kuzimu. Sasa kuomba kwa akili ni hivi.
Usinishangae huyu mtu uliyegundua au aliyegundua amemilikiwa, ili afunguliwe kama anaombewa na wale watu. Utaratibu wa haya maombi, yeye katika hizi hatua tatu zote wanazomwombea hatakiwi kuomba, hatakiwi kuomba hata kidogo. Yaani hata ugali usiuombee, waache watumishi wa Mungu wafanyeje? Waombee. Unataka kulala, we angusha gogo tu. Waache watumishi wa Mungu ndio wafanyeje? Waombe. Kwa nini usiombe? Ni hivi, wewe uko connected na zile madhabahu. Alafu ukiwa uko connected, unapoomba wengine wanafunguliwa, wewe haufunguliwi. Ni hivi, ile ACD inakuachia huduma, ile vita inakuachia huduma. Yaani kwa habari ya Mungu wako uendelee sana, lakini inakunyonya ndani kama muina na vile vidudu vinakula koti lina, ili wewe wanajua utakuja kufa vibaya baada ya kuona matokeo ya wokovu wako hayapo. Badala yake ni majuto kwa miaka mingi. Kwa hiyo utaanza kurudi nyuma ukiimba, Mungu wangu mbona umeniacha katika tabu zote hizi. Unaporudi nyuma kiroho chako, mwisho utaamua kukata kona, kumwacha Mungu na kufia dhambini. Malengo yao usiingie mbinguni. Sasa wakikuachia vile maombi, nguvu yako ya imani iko chini yao. Ukianza tu Baba katika jina la Yesu, wanaona una nguvu kiasi gani, wanaona una mamlaka kiasi gani, wanaona watu wanaokubeba na kukusaidia ni nani na nani na wana nguvu kiasi gani. Udhaifu wako wote waliokushitaki kwa Lusifa na Lusifa akazuia anga lako, wanaunyenyua kukuletea. Kwa hiyo sasa wale wanaokuombea wanaletewa matatizo yako. Yaani kila wakiomba, usishangae, najua kuna watu huwa mnashirikisha watu, wakianza kuomba wanawaona nyie ndio mna matatizo. Sababu ni hiyo, yaani matatizo yako yote wanapelekewa wale wanaokuombea. Lengo lao ni nini? Kampani yako ilishavunjika. Kwa hiyo wakiyaona watashambuliwa. Anaweza akakuombea afu akaugua sana, akaviacha vya kukuombea, hata ukimpigia simu anakukatia. Sio kwamba wewe ni tatizo wala yeye ni tatizo, hakuna tatizo, ila ile vita yako mlianza kushindana bila kujua siri iliyo kwenye hiyo vita, wakawaataki nyote. Inakuwa kama methali wanasema, ukisaidia asiye na nguvu mnapigwa wote. Kwa hiyo ukinyamaza, hawa waombaji wanakuwa dhamana yako, wanaomba kwa niaba yako. Kwa hiyo wakiomba toba kwa ajili yako, zile madhabahu zinashangaa, zinapigwa, zinakuachia. Zikiangalia wewe unafanyaje, wanakuta umetulia, ila wanaendelea kuwaka, wanaendelea kuwaka. Mwisho wanaamua kusema hebu tumwachie, tumwachie. Wakishakuachilia ile hatua ya mwisho ya tatu, ndio wanakuta anayewapiga ni wewe. Halafu namna ya kukufata tena hawana, ulishakombolewa kwa damu ya Yesu. Huo ndio unakuwa ushindi wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiona uliomba ukashambuliwa, ujue yule aliyekuombea aliomba na wewe. Kwa hiyo hivi ndivyo kumkomboa mtu aliyekamatwa. Na ukiwa ni wewe uliyekamatwa na una nguvu, Biblia inasema ukiwa na moyo wa kuchangamka unaimba zaburi, twende mbele za Mungu wote wenyewe tukajikomboe.
katika jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu iko pamoja na sisi. Ninajua maneno haya ni mazito, na Mungu amefunua ukweli na uhalisia ulio kwenye maisha yako, kwenye kazi yako. Na Roho wa Mungu ananiambia nikisema niite mtu aliyeshambuliwa sana, ni wengi wameshambuliwa na vita hii. Lakini Bwana amesema neno hili, niombe na wewe. Na kama Bwana aishivyo, vita hiyo kuanzia leo hautaiona tena katika jina la Yesu. Walioharibu amani ya huduma yako, walioharibu amani ya familia yako, walioharibu amani ya uchumi wako, walioharibu mfumo wa amani ya kazi yako, hautawaona tena katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akakupiganie. Bwana akakupiganie. Bwana aliyepigania taifa la Israeli akakupiganie. Naziona nguvu za giza zinaanza kukuachia sasa. Vifungo vyao vikakuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Kesho nitakuwa nikizungumza kuvunja chanzo cha milango ya kuzimu kwenye maisha ya watu. Lakini leo Bwana ananiambia tuvunje hivi vifungo hivi. Hivi vifungo ndio vimekufanya leo unaonekana duni wakati una mali. Leo unaonekana ufai wakati unafaa. Hekima yako imeonekana batili kwa sababu ya vifungo hivi. Lakini Bwana leo amesimama kwa ajili ya kurejesha heshima yako. Weka mkono wako kifuani. Mwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyemtuma Yesu Kristo kuja kukomboa ulimwengu. Haikuwa kazi ndogo ya Yesu kufa msalabani kwa ajili yetu. Haikuwa jambo la kawaida. Aliyaona haya masikitiko yako, aliujua huu udhaifu wako, ndiyo maana alivumilia mauti ya msalaba, ndiyo maana alidharau aibu, maana alijua kazi iliyopo duniani ni nzito, ni nzito. Na ndiyo maana alipofufuka alitangaza, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Natamka kwa jina la Yesu, Bwana aone watoto wako, Bwana aone ndugu zako, Bwana aone wazazi wako, Bwana aone ndoa yako, Bwana aone magonjwa hayo. Kuanzia leo ninayashitaki kwa Bwana Mungu wako kwa jina la Yesu aliye hai. Tamka maneno haya kutoka katika vilindi vya moyo wako. Useme na Bwana Mungu wako. Sema, asante Bwana Yesu kwa kuyaona maisha yangu, kwa kuiona huduma yangu. Nimewekwa nafsi yangu mbali na amani, nikasahaulishwa kufanikiwa. Najitahidi kupigana mwenyewe, lakini kumbe sikujua adui zangu wamenitegea mtego ili nisifanikiwe kufika mahali pale unapotaka wewe nifike. Ndiyo maana ninapata chakula kwa kujihatarisha sana. Ili nifanikiwe ni mpaka nipigane mno, na vitu vyangu vingine vimepotea. Nimetumia mpaka nguvu kurudisha, imeshindikana. Shetani amekamata watoto wangu, Shetani amekamata uchumi wangu. Shetani amekamata maisha yangu. Lakini sasa Yesu, asante kwa maarifa haya. Ninaipokea nguvu yako. Napokea Roho Mtakatifu. Napokea maarifa ya kimungu. Kuanzia leo ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila pando, kila pando lililopandwa ndani ya huduma yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya kazi zangu, ndani ya ndoa yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninalitamkia likang'olewe kwa jina la Yesu, ling'olewe. Ninatangaza nimefunguliwa, nimefunguliwa, huduma yangu imefunguliwa, watoto wangu wamefunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Na kila madhabahu za wakuu wa giza zinazokaa shauri kuharibu maisha yangu, vikao vya wachawi, laana zisizo sababu, rada zao ninazivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mafundo yao, mafundo yao, mikakati yao, maneno yao ya laana walioyatamka juu ya familia yangu, juu ya maisha yangu, ninayabatilisha, ninayafuta. Kila hati ya mashitaka ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mawakala wao, mawakala wao, wachawi, waabudu shetani, ninawachoma moto, ninawafyeka kwa jina la Yesu. Na mbinu zao zote, hebu fyeka kwa jina la Yesu kila mbinu, kila mbinu iliyosimama mbele yako, kila sauti uliyoisikia ikinena juu ya maisha yako, ikinena juu ya watu wako. Bwana amesema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote, siku zote, siku zote za maisha yako. Hapata kuwa, hapata kuwa, hapata kuwa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila hataki za mapepo, kila mamlaka za shetani, kila fumbo za siri zilizojificha za mawakala wa shetani, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakumbuka neno hili Bwana, katika kitabu hiki cha Ezekia, ukamsimamisha Yoshua kuhani mkuu, na shetani akasimama mbele yake ili kushindana naye, lakini ulimtuma malaika wako akamwambia shetani, Bwana akukemee, Bwana akukemee, Bwana aliyechagua Israeli akukemee kwa jina la Yesu aliye hai. Nami ninatangaza leo, Bwana uliyemchagua mama huyo, Bwana uliyemchagua baba huyo, Bwana uliyechagua ndoa hiyo, ukakemea mapepo, ukakemea mizimu, ukakemea majini, ukakemea silaha zote za wakuu wa giza, mapepo na majini, vibwengo, mawakala wa wachawi, wakavurugika kwa jina la Yesu aliye hai. Naongea na rada zote, rada zote za kichawi, rada zilizosakama huduma ya mtu huyu, rada zilizosakama maisha ya mtu huyu, rada zilizosakama hiyo ndoa, rada zilizosakama familia hiyo, Watoto hao, haya nakuagiza, ni saa yako kuachia, ni saa yako kutoboka, ni saa yako kuvunjika. Waka moto, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Mafundo yote, mapingo ya chuma, mapingo ya chuma, mageti ya shetani, kuta za moto, kuta za shaba, rana na mikosi iliyotangazwa na kuzimu kuyasakama maisha ya mtu huyu. Haya, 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 nawe lipuka, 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 lipuka! Achia maisha, achia huduma, achia ndoa hiyo, achia uchumi, achia pesa hiyo, pesa hizo zilizoshikiliwa, uchumi ulioshikiliwa, kazi iliyoshikiliwa, roho ya kukataliwa kwa maneno ya kipepo. Haya, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu aliye hai. Hati zote za mashitaka, hati za mashitaka za mapepo, za majini zilizotangaza habari ya kushindwa kwa mama huyo, habari ya kushindwa kwa baba huyo, habari ya kushindwa kwa familia hiyo, habari ya kushindwa kwa ndoa hiyo, haya futika, futika kwa damu ya Yesu, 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 futika, achia, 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 achia. Kila miti iliyooteshwa, kila miti iliyooteshwa kwa manuizi ya mauaji ya mtu asiye na hatia, ninaitangazia kukatika, ninaitamkia kukauka, ninaikausha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaikausha kwa jina la Yesu. Kauka, kauka kwa jina la Yesu aliye hai. Tangu sasa natangaza urejesho. Haya, rejesha vitu vyako, rejesha vitu vyako katika ulimwengu wa roho. Rejesha watoto wako, wataje watoto wako waliokamatwa na kuzimu, walioshikiliwa na mapepo. Taja ndoa yako kwa Bwana, taja watoto wako, taja uchumi wako, taja mipango yako, taja kazi yako, taja kwa Bwana, taja huduma yako, taja kwa Bwana. Naona malaika wa Bwana wapo kukuhudumia, wapo, wapo, wapo. Naona wingu la Roho Mtakatifu lipo, lipo kwa ajili yako, lipo. Taja, taja, taja. Bwana arudishe raha, Bwana rudisha raha. Bwana mneemeshe mtumishi wako kwa yale mema ya mbinguni na mema ya duniani. Bwana rejesha furaha ya uzao, furaha ya uzao, furaha ya wokovu. Rejesha, rudisha, maana ulisema Bwana, hiyo miaka iliyoliwa na nzige, palale, tunutu, madumadu, utarudisha kwa jeshi lako ulilolituma, ulilolituma. Ninajua Bwana, malaika wako umewatuma kurejesha haki za watu hawa, watoto wa watu hawa, mali ya watu hawa, uchumi wa watu hawa, ndoa kwa watu hawa, kila kilichopotea kwa jina la Yesu, rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu aliye hai. Karabakusotarabakasato litarabakasakuta remokotikarabababa sirabakotalikarabosa rikorabababa rikosikataraba shikarabakotalihe. Wote waliotamkiwa maneno wakiwa shuleni kwamba hawatatoboa, kwamba hawatafanikiwa, na yaona mafanikio yaliyofichwa yamefichuka sasa, na yaona yanarejea, na yaona yanarejea.
Jina la Yesu aliye hai, mbingu zifunguke kwa ajili yako. Pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea kufunguliwa, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Mwokozi. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Arabakasokata rebo sakarabakashotolia hora mama mokosikata shore baba baba ritarabakosaka krobakatara sitarabakochikata. Nataka nihitimishe kwa ajili ya mtu huyu. Kutokana na hivi vifungo vilisababisha hadi maisha yako yakawa mbali na Mungu. Ulikuwa umesharudi nyuma, ulikuwa umefika hatua mbaya ya kukata tamaa, maana ulikuwa unaona hakuna maana ya kuitwa umeokoka wakati hakuna chochote Mungu anachofanya. Rudisha maisha yako sasa kwa Bwana. Nataka niombe na wewe, wewe uliyekuwa umekata tamaa. Nataka niombe na wewe, ukiwa upo niombe usogee hapa mbele. Kutokana na vifungo hivi vilikuwa vimeshafika hatua vimekutoa kwa Mungu, umeamua kuanguka uwe mpagani, na ilikuwa ni siri yako, hata mchungaji alikuwa hajui, na ndiyo maana ulikuwa na muda mrefu hata kanisani hauji tena. Ni msiba uliotesa moyo wako ni muda mrefu, lakini sasa Roho aonaye sirini ameona mateso na msiba wako. Hautalia tena, hautalia tena, hautajuta tena,
Yes.
maana Mungu yupo upande wako, na Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu, hakuna aliye juu yetu.
Kweli. Hakuna, hakuna.
Ni nani atakuwa juu yetu? Ni nani atasema hapana wakati Bwana amesema ndio?
Yes.
Hayupo. Ndio maana alisema neno lake, vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, lakini wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Na kutamkia kwa jina la Yesu, kuna nguvu mpya, kuna nguvu mpya kwa Bwana, kuna nguvu mpya kwa Jehova.
Yes.
Hautajuta tena. Bwana kurejeshe furaha ya wokovu katika jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Come on Jesus. Baba, naomba ututamkie, naomba utamke kwa watu hawa, watamkie neno la tumaini la kuendelea.
Oh, hallelujah. Hebu omba nami maombi haya. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwamba leo nafanya maamuzi mapya.
Come on.
Nilikandamizwa, nilikata tamaa, lakini leo nimekuja madhabahuni pako, naweka agano langu upya kwamba sitakuacha, wala adui hana mamlaka tena ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu, ndani ya watoto wangu, maana nimekombolewa. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mfalme, asante Yehova. Najikabidhi kwako katika jina la Yesu lipitalo majina yote, katika jina la Yesu lenye uzima, katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, watu hawa wamekuja kwenye madhabahu hii. Leo ni siku ya kuachiliwa. Leo ni vifungo kuachilia. Leo maagano yote ni kuvunjika.
Mfalme wa falme, nguvu ya uweza wako ishuke juu ya watu hawa, iwafunike Bwana, hata kwenye biashara zao, hata kwenye shughuli zao Baba, ukawafunike. Roho ya kuonea sasa haina mamlaka tena. Roho ya kuonea sasa haina mamlaka tena. Roho ya kuharibu sasa haina mamlaka tena, maana amani yako imeshuka ndani yao, na sasa Baba wanachukua hatua mpya, na sasa lazima wajilipizie kisasi kwa wale ambao wameshughulika na maisha yao. Ni wakati sasa wa kuwageukia na kuhakikisha kwamba hawatashinda tena, katika jina la Yesu. Baba ukawafunike, Baba ukatawale, Bwana ukawe pamoja nao katika maisha yao. Asante kwa neno ulilolituma jioni ya leo na kututazamisha upande wa adui. Baba, tumemjua adui sasa hana mamlaka tena. Pale alipotutenda kwa hila, sasa hatatenda tena, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Na wote tuseme amen. Mshangilie Bwana kama unajisikia kufurahi. Haleluya. Haleluya. Asante sana. Asante sana. Amen. Asante sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa ajili ya maneno mazuri na ufahamu mpya.
Promover TV, a home of testimonies.